Jua wengi wetu huwa tunaamini malaika wapo, lakini kwa bahati mbaya haijawahi kutokea hata siku moja tukaja kuwaona kwa macho. Katika video hii tuko tayari kabisa kukuletea baadhi ya video ambazo zilifanikiwa kuwanasa malaika hao wakisaidia baadhi ya watu na wengine wakiwalinda watu walioko kwenye matatizo. Kikubwa imani yako ndiyo itakayoamua kuwa ni wenyewe au sio. Enjoy. Tukio hili hatukujua lilitokea nchi gani, lakini inasemekana kwamba lilitokea hapa hapa Afrika. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya ubatizo wa maji mengi. Mara ghafla tendo hilo lilipokuwa linaendelea, malaika wakawatokea juu yao.
Para llegar puro y limpio a su mansión, seguiré a mi Jesús.
Para cumplir aquella palabra que dice que el que creyere y fuere bautizado
Mire qué eso, como que una cobertura, no sé.
Y como
Como que lo Ajá.
delante de Dios,
Mire, ve. Ay, mire. Mire como unas alas. Es que no puedo porque está en video. Mire, ve, mire cómo le mire con salto. Ay, salto, aleluya. ¡Ay, salto!
Juu ya vijana wale waliokuwa wanafanyiwa ubatizo, ghafla ilionekana kulikuwa kuna mwanga mweupe ambao uliojitokeza juu yao. Kwa sababu kitendo hicho kilikuwa kinafanyika kiimani, kuna baadhi ya watu waliosema kwamba huenda ni malaika waliokuja kuwatia nguvu, na wengine wakasema kwamba huenda malaika wale walikuja kwa ajili ya kuwalinda. Je, kwa upande wako unafikiri ni nini? Je, ni malaika ama video hiyo imeeditiwa? Kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo aliamua kuchukua simu yake akaanza kurekodi mazingira ya hapo nyumbani kwao huku mvua ikiwa inanyesha. Na ndipo katika kurekodi akafanikiwa kunasa malaika ambaye alikuwa anapita juu ya nyumba. Hebu tazama ilivyokuwa. Kijana yule hakuamini kile alichokinasa kwenye simu yake, na ndipo akachukua video ile akaiposti katika mtandao wa TikTok, akasema kwamba amefanikiwa kunasa malaika waliokuwa wanapita pembezoni kidogo mwa barabara katika nyumba ya majirani zake. Je, unafikiria ni nini? Na kwa jinsi mwanga ule ulivyokuwa mkali, basi huenda ni malaika bila kupinga. Hebu tuambie na wewe unafikiria ni nini? Ni malaika ama video hiyo imeeditiwa? CCTV kamera hii iliyokuwa imetegwa barabarani ilifanikiwa kunasa malaika mmoja ambaye alishuka ardhini kisha akapaa muda huo huo. Je, unafikiria ni nini na kwa nini alikuja pale? Je, alikuja kufanyeje? Kuna mtu alikuja kumsaidia ama ilikuwaje? Kwa Upande wetu tulishindwa kuelewa malaika yule alishuka pale kufanya nini, lakini video hii ukiangalia vizuri unaona kabisa alipotua akaondoka. Alipoondoka kulikuwa kuna kijana ambaye aliinuka. Je, unafikiri alikuja kwa ajili ya kumsaidia kijana yule ama ilikuwaje? Maana kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda alikuja akamsaidia kijana yule na kisha akaondoka zake. Hebu tuambie na wewe unafikiria nini hapo? Tukio hili lilitokea huko Miami. Kulikuwa kuna mama mmoja ambaye alikuwa anataka kuvuka barabara. Mara ghafla gari moja likaja kwa spidi likataka kuwagonga, na gari lingine likatokea upande mwingine likaja kugonga gari lile ambalo lilitaka kuwagonga. Hebu tazama ilivyokuwa.
Another driver coming there right now who had the right of way blocked the impact and took the hit instead. That driver was not seriously hurt. Police say the man who ran the light later tried to attack a Good Samaritan and was impaired. He is facing several charges this morning.
Kwa jinsi tukio lile lilivyotokea na kwa jinsi walivyopona, kuna baadhi ya watu waliokuja na maoni wakasema kwamba mama yule aliokolewa na malaika na kama isingekuwa hivyo walikuwa gongwe wafe. Je, kwa upande wako unafikiria ni nini? Maana ukiangalia gari ambalo lililotokea mbele yao kwa jinsi lilivyowaokoa na hakuna mtu ambaye aliyedhurika chochote. Je, hao ni malaika waliowaokoa ama imekuwaje? Kijana huyu aliyefanikiwa kuposti video hii TikTok alisema kwamba tukio hilo lilitokea masaa machache baada ya mbwa hapo nyumbani kwao kufariki. Video hii ilifanikiwa kumnasa paka wa hapo nyumbani kwao kama alikuwa anaangalia kitu ambacho kilikuwa hakionekani kwenye kamera. Hebu tazama. Kijana huyo ambaye alifanikiwa kuposti video hii alisema kwamba huenda paka yule alikuwa anamuona mbwa yule aliyefariki. Je, kwa upande wako unafikiria ni nini? Na kwa nini paka yule alikuwa anainua mikono yake kama alikuwa anagusa kitu hivi? Na kwa nini alikuwa anaangalia juu juu? Je, imekuwaje na kwa nini afanye hivyo? Maana wengi wao walisema kwamba huenda alikuwa anaongea na mbwa yule aliyefariki muda mchache baada ya hapo. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika chaneli hii, basi tunakukumbusha uweze kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification ili siku nyingine usiweze kupitwa na matukio mapya pindi tutakapo yaweka. Tukutane katika video ijayo. Kwa heri.